J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Wachezaji ambao wana perform vizuri.
Sisi tukiingia kwenye stage ya kusema ukweli, wanaanza kusema oh, mamluki. Wengine wanatuposti kwenye magrupu yao wanasema mamluki. Tunaona. Unajua shabiki ana jicho la tatu la kutazama timu yake inavyoenda. Alafu shabiki ndio wa kwanza kuumia kwa kila kitu.
Tunafungwaje na timu ambayo jana tumeweza kulinda uwanja?
Tunafungwaje na timu?
Sasa kuna haja gani ya kuacha kazi zetu kuja kulinda?
Jana tulikesha hapa sisi tunalinda uwanja.
Sio kudharau mechi. Wachezaji wa Simba ni wavivu wote ndani ya Simba Sports.
Hawajitumi. Sisi ndo tunaumia kuliko watu wote.
Hawajitumi. Ukweli lazima useme, na siku zote ukweli lazima useme.
Kwani sisi tunalipwa? Sisi tunalipwa? Swali.
Silipwi na mtu yoyote na hakuna kiongozi wa Simba anayenijua.
Kwa nini tunaruhusu kufungwa?
Napambana mwenyewe na maisha yangu na nakata tiketi VIP, nanunua jezi za Simba.
Tungefungwa hata na timu nyingine.
Mpaka sasa hivi jezi zote za Simba tunazo, au sio? Hakuna kiongozi wa Simba leo anayetupa jezi. Kiukweli lazima tuseme na tunasimama katika haki. Wachezaji wa Simba ni wavivu, hawapambani.
Hawajitumi. Yaani unajua kuna namna kujituma. Watu wanajituma, wajitume.
Unakuja kuangalia kwenye kikosi cha Simba, mchezaji anajituma Kibu Denis tu.
Kibu Denis labda na Saidon Ntibazonkiza.
Wote waliobaki wote wajinga tu. Sasa kuna nini?
Watu wanatembea wanacheza mpira slow slow.
Wote kuna nini hapo?
Hapo ukishakutana na Yanga, timu kubwa.
Angalia leo hii Max Nzengeli, Pacome Zouzoua amejitafutia umaarufu ndani ya Simba.
Ndio hapo sasa.
Aziz Ki kashajitengenezea jina kwamba kila siku unapokutana nao na wafunga.
Wewe Aziz Ki unamzungumziaje ukiingia mtaani?
Ndio nini sasa bwana?
Hizi dharau.
Mpira huu ni maisha ya watu blaza, kama hivi mnavyoona.
Timu iangalie. Sisi tunaumia, tumeacha shughuli zetu. Kwani leo mimi ningeshindwa kwenda kanisani nikazidi kuomba nikakesha kanisani nikatoka mvua imenyesha. Mbona leo nimeshindwa, nimekuja asubuhi hapa.
Tumeshindwa kwenda ibadani, eh?
Nimeshindwa kwenda hata ibadani. Leo hii tunakuja kufungwa tano. Turuhusu kufungwa tano hata turuhusu kufungwa hata na Namungo na timu nyingine. Sio Yanga. Hizi ni dharau. Hapa wametengeneza historia ya kutufunga si goli tano. Kwa nini turuhusu? Alafu Simba iko kwenye nafasi nzuri. Simba ni ile Simba ambayo tangu ianze ligi haijapoteza, tunakuja kupoteza kwa goli tano. Kweli? Hizi si dharau hizi.
Sasa hapa ndo wale ambao tunawaambia sisi mashabiki wa Simba hakuna mamluki, tunaumia. Mimi sikufichi. Kwa yoyote shabiki ambaye anahisi sisi mamluki, hakuna mamluki hapa. Leo hii tukizungumza ukweli unaonekana wewe ni mamluki. Sisi hatulipwi ndani ya Simba Sports Club, lakini sisi tuna kila kigezo, hata mkihitaji sisi tuwaoneshe, tunaweza kuonesha. Sisi ni wanachama wa Simba na sisi mashabiki wa Simba. Sisi tunaumia. Sisi sio kufungwa goli 5 blaza. Tumetoka kutoka sare na National Ahli Misri. Hakuna timu ambayo imepata sare pale zaidi ya Mamelodi juzi. Sisi Simba. Leo hii
Kuna kitu gani cha kuambia wachezaji wa Simba?
wachezaji wa Simba kuanzia sasa hivi ni wavivu. Hiyo ndo kauli yetu, kwa sababu haiwezekani kila siku tunawasifia Yanga. Kwa nini? Sisi tunasifia Yanga kwa sababu tunaona.
Wajitume.
Umeona? Yanga wanapambana blaza. Mimi sikufichi. Wewe mwenyewe nadhani umeona. Goli 5 sio masiala kwenye dabi. Ni aibu. Yaani hii hapa imetukumbusha sisi 2012 tukafunga goli 5, sisi kama sikosei.
Kwa maana historia imejirudia tena.
Hii story imejirudia. Alafu kingine, siku nyingine wasirudie kumweka mchezaji mgeni rasmi kwenye dabi.
Kwa wamekosea. Kwa hiyo kumweka Kibu Denis ndio imekuwa ya kufungwa.
Ni wamekosea. Mimi hii hapa lazima iende hata kwa uongozi. Kumweka Kibu Denis mgeni rasmi ni dharau kubwa ndani ya dabi. Kwa sababu wale wachezaji wa Yanga, mimi sikufichi, mimi nitaendelea kubaki kwenye ndani ya kumsikiliza msemaji wa Young Africans Bwana Haji Sunday Manara. Yule mwamba hata kama licha na kufungiwa, lakini yule mwamba ana kitu ndani yake blaza ambacho kipo kinaishi. Kwa sababu Kibu Denis ni mgeni rasmi ndio, hatukatai, lakini sio kwenye dabi, hairuhusiwi. Kwa sababu zile video zinatumwa kwenye wachezaji, wale wachezaji wanaona blaza. Cheki, angalia wachezaji walivyotuadhibu. Na kutajia mpaka sasa hivi hakuna mchezaji wa Yanga aliyefunga goli 2, wote wamefunga goli moja moja. Ni kwa nini?
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga.
Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini? Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.